Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia ligi pendwa kabisa ambayo inapendwa Afrika Mashariki. Unafahamu sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga yupo kileleni kwa alama zake akiwa mwacha alama 8. Hapa nazungumzia mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama ambaye pia ni bingwa mara 4 wa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara, naye pia analitafuta kombe la 5. Pia Simba sasa hivi anajitamba kuwa mwakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Simba dhidi ya Berkane kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium siku ya Jumapili. Sasa tukiachana na hayo, unafahamu kwamba kumekuwepo na upinzani kwa msemaji wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bwana Haji Sunday Manara na msemaji wa sasa hivi wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ali. Unafahamu kila mmoja amekuwa akiendelea kuupamba upande wake ambako uliko. Sasa Bwana Haji Manara ameweza kufichua siri nzito ambao watu wengi walikuwa hawawezi kuifahamu kuhusiana na Bwana Ahmed Ali. Hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kumekuwepo na maneno ya kurushiana kutoka upande huu na kuelekea upande ule, huku Bwana Manara kuna kitu ambacho ameweza kukiibua. Anadai kwamba huyu Bwana Ahmed Ali kwamba hata usafiri ambao wa kutembelea amekosa na amekuwa akiendelea kupanda daradara, yani usafiri wa umma akiweza kutumia. Unafahamu kwamba Bwana Ahmed Ali ni mtu mkubwa sana pale Simba, kuna kitengo cha afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wanaimani kwamba anatakiwa kupata mafanikio zaidi kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya. Sasa kitu kingine ambacho Bwana Haji Manara ameweza kukigusia na kuweza kuwashangaza watu wengi kama ilivyokuwa kwa upande wake. Unafahamu Bwana Haji Manara wakati anaondoka Wekundu wa Msimbazi, kuondoka kwa wema, kulikuwepo na tetesi kwamba alikuwa anafanyishwa kazi pasipo mikataba na alikuwa akiweza kupewa pesa ambayo kidogo kwake yeye anaona kwamba ilikuwa ni pesa ambayo haikizi na matakwa na ubora na ile thamani ambayo alikuwa nayo ndani ya klabu ya Simba na ukubwa ambao alikuwa nao. Kwa hiyo alikuwa anapewa zaidi ya shilingi 700,000. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Bwana Ahmed Ali yeye mshahara wake unaambiwa toka alipoweza kutangazwa kama msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi hajapatiwa mshahara wake, na unaambiwa kwamba kuna tetesi huko kwamba mke wake wamezinguana kwa sababu kwamba Bwana Ahmed Ali kwamba heti apeleki chochote nyumbani kutokana na ukata ambao yuko nao sasa hivi ambao anaupitia toka alipoweza kuacha kazi kwenye kituo ambacho alikuwa akiweza kukifanyia na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa na nukuu kile ambacho amekisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba nasikia kimenuka huko, unaambiwa tangu amefika hajalipwa na mshahara wenyewe ni 300,000 tu, lakini unaambiwa bado hazijatoka hata 100. Unaona bana. Kwa hiyo hii ni bato ambayo inaendelea mpaka sasa hivi na Bwana Ahmed Ali bado yeye hajaendelea kuweza kujibu chochote kutokana na hichi ambacho kinachoendelea. Pia Mange Kimambi, unafahamu kwamba huyu ni Moja kati ya watu ambao wanapatikana kule Instagram na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana mashabiki wengi sana kwenye mambo haya ya kuweza kushushuana. Unaambiwa kwamba na yeye pia ameweza kumposti Ahmed Ally, anasema kwamba msemaji wa Simba achambwa na mkewe kisa njaa. Unaambiwa kwamba message zote zipo zimevuja ambazo mke wake analalamika kwamba bwana Ahmed Ally aleti chochote nyumbani. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Ahmed Ally, watu wanaendelea kumshambulia mtandaoni. Tegemee kuweza kusikia chochote kutoka kwa bwana Ahmed Ally. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.